Hello, mambo vipi? Karibu tena kwenye channel ya Nahoda Creative. Katika mwendelezo wa mafunzo yetu ya Adobe Premiere Pro, leo nitakuonyesha njia rahisi ya kubadilisha video yako kuwa slow motion kwa kutumia Adobe Premiere Pro. Kabla ya kuanza, hebu tuangalie slow motion ni nini? Slow motion ni effect maarufu inayotumika kuongeza uzuri wa video, haswa kwenye video za sports, vlog au cinematic shoots. Hebu tuanze hatua kwa hatua. Kabla huja input video yako kwenye Adobe Premiere Pro na kuanza kuedit, basi kuna mambo ya kuzingatia kabla ya kubonyeza button ya kurekodi kwenye kamera yako. Jambo la kwanza ni frame rate ya kamera. Hakikisha unaposhoot video kwa frame rate ya juu, yani high frame rate. Frame rate za kawaida ni kuanzia 24 FPS au 30 FPS, lakini kwa slow motion chagua kuanzia 60 FPS, 120 FPS au hata 240 FPS kama kamera yako inaruhusu. Hii ni kwa sababu ukirekodi kwa FPS ya 120 kisha uka apply kwa 30 FPS unapata slow motion laini na yenye quality nzuri. Jambo la pili ni shutter speed. Kanuni ya shutter speed ni mara mbili ya frame rate yako. Mfano, ukiwa unapiga kwa FPS ya 120, shutter speed iwe ni 240. Hii inasaidia kupunguza motion na kufanya slow motion iwe safi. Jambo la tatu ni mwanga, lighting. Frame rate kubwa inahitaji mwanga mwingi zaidi. Tumia taa za kutosha au piga kwenye mazingira yenye mwanga wa kutosha ili kuepusha noise kwenye video zako. Jambo la nne ni resolution ya video. Kamera nyingi hupunguza resolution ukiongeza FPS, mfano kutoka 4K hadi 1080. Kabla ya kushuti, hakikisha unajua balance ya resolution na frame rate kulingana na project yako. Jambo la tano ni stability ya kamera. Tumia tripod, gimbal au monopod ili kuepuka video yako kutikisika. Slow motion hufanya mtikisiko ionekane zaidi. Jambo la sita, subject ya video. Slow motion huonekana nzuri zaidi kwa harakati za haraka. Kwa mfano maji yakimiminika, michezo, vitu vinavyoruka au kuanguka. Jambo la saba, kujua matumizi ya baadaye. Jiulize, unataka slow motion ya kicinematic, yani laini sana, au unataka dramatic iliyopunguzwa sana kasi? Hii itakusaidia kuchagua frame rate sahihi na angle ya kamera kabla ya kushuti. Kwa ufupi, rekodi FPS kubwa, weka shutter speed mara mbili ya FPS, hakikisha mwanga unatosha na tumia kamera iliyo stable. Bila kupoteza muda, ikiwa tayari umeweka clip yako au ushaanza kuedit clip zako au ushamaliza kuedit clip zako, basi utakuja kwenye clip na utaclick. Baada ya kuclick hapo, uta right click. Kwa hiyo nita right click na nitakuja kwenye speed and duration. Kwa hiyo baada hapa nita click kwenye speed and duration na itanipa feature kama hiyo. Kwa hiyo chagua speed ndogo kuliko 100. Kwa mfano ukiweka 50, video itachezwa kwa nusu ya kasi ya kawaida. Kadri unavyopunguza ndivyo video inavyoonekana slow motion. Kwa hiyo unaweza ukaanza 50 au unaweza ukaweka 25 na kuendelea. Kwa hiyo hapa tutaweka 25. So ukishuka chini hapa utakuta na time interpolation. Kwenye time interpolation kuna option tatu. Option ya kwanza, frame sampling. Hii inakuwa ni default na haibadilishi sana, lakini tukija kwenye option ya pili hapa tunaona frame blending huongeza smoothness na inakuwa inaongeza smoothness kidogo, lakini tukishuka chini hapa tunakutana na optical flow. Optical flow ni bora zaidi kwa slow motion line. Kwa slow motion nzuri chagua optical flow. Baada hapo kuchagua unakuja kubonyeza okay. Baada hapo utaona imezidi ukubwa clip yako. Tukiangalia kama hivyo basi namna hiyo. Kwa hiyo uta play.
Kuona slow motion yako inavyotokea. Ili uweze kuona slow motion yako inatokea vizuri, utakuja kwenye sequence na kuweza kufanya render in na render out. Kwa hiyo hapa tutafanya render in na render out, itategemea na uwezo wa kompyuta yako. Kwa hiyo uwezo wa kompyuta yangu inaenda faster kutokana na RAM yake ni kubwa. Baada ya kufanya rendering, basi clip yako utaiona namna hivyo ikiwa ina slow motion. Na baada ya kuirenda clip yako, basi utaiona kama inavyoonekana kwenye screen yangu hapo. Basi hivyo ndivyo jinsi ya kuweza kuweka slow motion kwa urahisi kabisa. Kama umependa tutorial hii, tafadhali like, subscribe na kushare video hii kwa wengine waje kujifunza. Nahoda Creative.